Katika ripoti ifuatayo inayoangazia furaha inayotarajiwa na iliyojificha katika uoga, tunaangazia Mary Mwihava kutoka Dar es Salaam, Tanzania, anayefanya kazi ya kurembesha kina mama na wasichana. Mary ambaye ni mjamzito, kazi yake iliharibika kutokana na janga la virusi vya corona na amelazimika kutafuta mbinu mbadala kujikimu kimaisha.
Hiki kipindi kinanitisha sana kwamba naogopa sana siku ikifika ya kujifungua. Usalama wa mtoto wangu kiukweli nina mashaka sana. Na kitu kingine ambacho kinanipa wasiwasi mkubwa sana ni pale ninapotumia usafiri wa umma, kwa sababu sina uwezo wa kutumia usafiri wa peke yangu. Kwa hiyo inabidi nishare usafiri. Sasa huwezi jua kwenye usafiri umepanda na mtu wa aina gani, kwa sababu corona huwezi kumwangalia mtu ukajua huyu ana corona. Kwa hiyo njia zipo nyingi sana ambazo zinanipa wasiwasi. Natamani hata saa nyingine nisihudhurie kliniki, lakini haiwezekani, inabidi nihudhurie kliniki kwa ajili ya kujua maendeleo ya mtoto wangu. Siku niko nyumbani nakumbuka bosi wangu alinitumia message na kuniomba kwamba nipumzike kipindi ambacho hili janga ndo lilikuwa limeingia. Kiukweli ilikuwa ni ngumu sana kupokea ile situation. Nilijaribu kujenga urafiki, kuwa naye karibu ili nijue ni kweli amenisimamisha kazi kwa ajili ya hili janga au amenisimamisha kazi kutokana na hali yangu. Kwa hiyo ilibidi tu nimuelewe na nielewa kwamba alinisimamisha kazi kwa ajili ya hali iliyokuwa ikiendelea, hali ya corona. Kunachangia maisha yazidi kuwa magumu sana, hasa kwa hii hali, kwa sababu mimi na mume wangu ndio watu pekee ambao ni tegemezi la familia yangu. Akifanya yeye kazi, nikifanya mimi kazi, tunakula. Lakini sasa kwa hiki kipindi wote tumesimama kazi na tuna familia, watu inabidi wale, watoto inabidi waishi, na watoto wenyewe tulionao ni wadogo, ni ngumu mtoto kuelewa, mtoto anataka kula, tunaishi vipi? Kwa hiyo ni hali ambayo ni ngumu kiukweli, tuna hali ngumu sana. Save pesa kwa sababu pesa tulizokuwa tumezisave zote zimeisha kutokana na situation iliyopo. Lakini kwa upande wa chakula pia imebidi tubadilishe system ya ulaji. Kwa mfano, tulikuwa tunatumia chakula kilo 1, lakini imebidi tupunguze nusu ya kilo 1 ili tuendelee kujikimu na maisha, kwa sababu hatujui hili janga litaisha lini. Napenda sana kufanya kazi na misi sana kufanya kazi. Kazi ina mchango mkubwa sana katika familia yangu. Kazi ina mchango mkubwa sana katika maisha yangu na hali niliyokuwa nayo. Bila kuwa na kipato, siwezi kuendesha maisha yangu mimi pamoja na familia yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanipa wasiwasi sana, haswa wote tuko ndani. Kama kwa mfano linaisha mwakani, huu mwaka tunapata wapi pesa ya kula? Tunapata wapi pesa ya kuhudumia mtoto ambaye ni mtoto mtarajiwa? Baada ya watoto wangu kusimamishwa kwenda shule kwa ajili ya janga hili la corona, nashukuru Mungu familia yangu pamoja na anko wao ambaye ni anaitwa Alexi alipanga ratiba kwa ajili ya watoto. Kuna muda ambao watoto wanapitia vitabu vya shule, kuna muda ambao wanajifunza neno la Mungu, kuna muda ambao wanaangalia TV, katuni, vipindi vya watoto, na kuna muda pia ambao tunakaa nao kwa ajili ya kuongea nao mawili matatu, kujifunza. Kuna kipindi labda nikiwa nimeshiba, nimekaa nimetulia, mtoto anakuwa anacheza. Sasa wakiona vile mtoto anacheza, yani wenyewe wamekuwa, yani kwao imekuwa ni faraja. Sasa yani muda wote utakuta wako karibu na mimi, wanashikashika tumbo, wanacheza, wanachezea tumbo, wanawish sana muone ndugu yao. Kwa kweli sijutii kuwa na hali kama hii, wala sijutii chochote. Kikubwa ninamwomba Mungu, kesho yangu bado sijajua itakuwaje. Sijajua kutokana Na hali yenyewe sijui inaisha lini. Kwa bado naiwazia sana kesho yangu. Japokuwa natamani hii hali iishe ili niingie kupambana na maisha na maisha mengine yaendelee ili tuweze kuzisaidia familia zetu.